Bebe mbebe mbebe juu.
Namba.
Karibu tuambie uchaguzi wa leo umeendaje?
Uchaguzi wa leo imeenda vizuri, tumefurahia kurudishiwa diwani wetu tunayempenda sana. Ndio.
Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya utendaji kazi wa diwani?
Diwani mwenyewe ametufanyia kazi vizuri, ametujengea bweni, ametujengea madarasa. Kwa hiyo tunafurahia sana, tumefurahi sana kama wananchi wa Kimnyak kurudishiwa diwani wetu. Wajumbe wamefanya kazi safi, ndio.
Uchaguzi wa kijiji cha Kimnyak imeenda vizuri na sisi kama wajumbe tumefurahia ushindi wa Eliakimu Marivei. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa CCM tumefunja kambi na tunaendelea kuungana wote tuishangilie chama chetu na tuendelee na mambo mengine ya maendeleo.
Nini kilichomfanya Eliakimu ashinde pia kwa kishindo kikubwa?
Kilichomfanya ni maendeleo aliyofanya ndani ya kijiji cha Kimnyak. Ndio.
Sasa pengine unaambiaje sasa wale ambao wameshindwa uchaguzi ambao wamekuwa kwenye kinyang'anyiro wote kwa pamoja?
Ni sawa, ni swala la kisiasa tu. Unajua unapokuwa mrengo wa kwanza na wa pili na mshindi anatakiwa mtu mmoja tu.
Kwa kweli mwenendo wa uchaguzi umeenda vizuri, tunamshukuru Mungu, utulivu uko ndani ya kata ya Kimnyak. Uchaguzi umeenda vizuri na wasimamizi wamesaini kwamba uchaguzi umeenda vizuri.
Pengine kulikuwa kuna changamoto gani kubwa kwenye uchaguzi?
Kuna changamoto kwa sababu pia kuna ushindani. Kwa hiyo katika uchaguzi kuna ushindani. Lakini tunashukuru Mungu, aliyeshinda ni wa kwetu na ambaye pia hajashinda ni wa kwetu bado.
Unaambiaje ambao pengine wamewania na wakakosa nafasi hiyo, pengine wewe kama mjumbe?
Wakati ujao waje uwanjani ili tuweze kuwachagua. Tuseme hatuwapendi, tunawapenda sana kwa sababu ni watu wetu ambao wanatutumikia siku zote.
Umeenda vizuri sana, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama.
Sasa wewe ni kiongozi wa chama, pengine unaambiaje wale ambao walikuwa kwenye ushindani na wakakosa?
Nawaambia kwamba waungane na walioshinda, tuivunje makundi na tuendeleze chama vizuri.